Wa mipango miji na upatikanaji wa viwanja vya makazi mkoani Mtwara kunatokana na watendaji wa ardhi kushindwa kutekeleza majukumu yao kwa wakati, hali ambayo inasababisha mitafaruku miongoni mwa wananchi. Kutoka huko, John Kasembe anatuarifu zaidi.
Malalamiko hayo yametolewa na baadhi ya wakazi mjini Mtwara walipotakiwa kutoa kero zao zinazohusiana na utendaji kazi wa idara ya ardhi mbele ya Waziri wa Ardhi, Maendeleo ya Makazi William Lukuvi alipokuwa akifanya ziara yake mkoani Mtwara. Wamesema zipo kero zinazokuwa zikikwamisha shughuli nzima za upatikanaji na upimaji wa ardhi, kitendo walichoeleza kuwa kinaweza kuongeza migogoro ndani ya mji wa Mtwara pamoja na kusababisha kupanda kwa gharama za ardhi pasipo kufuata sheria za ardhi zilizopo.
Tuna shida kama walivyozungumza wenzangu ya hati miliki, kwa sababu pale ni mjini hapa, lakini unashangaa kuwa watu tunakaa na ofa kwa mjini hapa hapa, tunakaa na hii ofa mpaka lini?
Kero yetu sisi tulipata kiwanja kutoka na 90, tunahudumia, tunahudumia, tunahudumia mpaka na tunakulipia mpaka kufikia mwaka huu tumetaka tulipie hati ya kiwanja, lakini hati haipatikani.
Na mambo mengine ni makusudi ukiangalia, na hasa ukiwategemea kwamba vijana wengi ni watoto wa nyumbani. Unaweza ukafika ofisini kwao ukaongea Kimakonde ukakuelewa, ukaongea Kimakua ukakuelewa, ukaongea Kiao ukakuelewa, ukaongea Kingoni wakakuelewa.
Kufuatia hali hiyo, Waziri Lukuvi ametoa muda wa mwezi mmoja kuhakikisha maeneo yanayotakiwa kutolewa hati miliki yawe yamekamilika, huku akiwataka wananchi kukabidhi malalamiko yao ili yaweze kutatuliwa kabla ya yeye kuacha madaraka yake.
Lazima halmashauri za wilaya na miji tuongeze kasi ya umilikishaji ardhi kisheria kwa wananchi, iwe ni kiwanja au mashamba. Na ndio maana tumechukua hatua kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tumepunguza hata kodi ya upimaji wa mashamba. Tulidhani kwamba wananchi wengi wanashindwa kuhalalisha mashamba yao kwa sababu ili upime eka moja kulikuwa unatakiwa ulipe shilingi 800,000.
Akiwa mjini Mtwara, waziri huyo alitembelea ujenzi wa kiwanda cha sementi cha Dangote, mradi wa ujenzi wa shirika la nyumba la taifa, pamoja na kuongea na wananchi hao. Nikiripoti kutoka Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Channel 10.
Asante.